Fundisha kufahamu imani ya fujo, understanding violent faith. Kuna aina fulani ya imani ambayo haibembelezi. Kuna aina fulani ya imani ambayo sio ya ustaarabu. Kuna aina fulani ya imani ambayo inalazimisha vitu. Na ndio nataka nikuonyeshe katika ibada hii. Kitabu cha Yuda au kwa Kiingereza Jude, sura ya kwanza na mstari wa 3. Neno la Mungu linatuagiza katika kitabu cha Yuda, Jude, sura ya kwanza na mstari wa 3. Nitaisoma kwa haraka kidogo. Biblia inasema wapenzi, anasema wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuwaandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuwaandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa wa baba watakatifu mara moja tu. Anasema muishindanie imani ambayo walikabidhiwa watakatifu mara moja tu. Kuna aina fulani ya imani ambayo baba zetu walipewa. Kama utasoma tafsiri ya Kiingereza, anaiweka vizuri kidogo kwenye tafsiri ya Kiingereza. Anasema kwenye English version, anasema, beloved, when I gave all diligence to write unto you of the common salvation, it was needful for me to write unto you and exhort you that you should earnestly contend for the faith which was once delivered unto our saints. Pigania imani ile ya kwanza. Inamaanisha imani inaweza chakachuliwa. Wanaweza wakaichakachua kabisa kwa jinsi inavyofundishwa, kwa wepesi inavyoelezwa, na mwisho wa siku ukajipata umeokoka, hauna matokeo. Imani inaweza kuwa diluted, imemwagiwa maji, so haina ule uzito. So Paulo alifika mahali akasema, hapana, nataka nikuandikie kwa sababu naona mchezo fulani. Pigania imani ile ya kwanza ambayo walipewa baba zetu. So nataka nipitie hapa ili somo likusaidie kupata kwa undani. Kuna aina fulani ya imani ambayo ina uwezo wa kulazimisha milango yako ifunguke. Kuna aina fulani ya imani ambayo itakupa uponyaji kwa haraka sana. Kuna aina fulani ya imani ambayo Mungu anataka uwe nayo, ambayo ina uwezo wa kugeuza maisha yako kwa haraka. Hebu tuanzie mahala kidogo. Kuna watu wengi ambao wanapoteza baraka zao kwa sababu wanamsubiri Mungu, wakati Mungu anakusubiri. Yaani kuna uwezekano mkubwa sana wewe udai ya kwamba namsubiri Mungu. Miaka mingi sana umekaa katika kiwango kimoja namsubiri Mungu, lakini upande huu mwingine Mungu anakusubiri wewe. Nilikutana na hili andiko ambalo limenichochea katika hili, Isaya sura ya 30 na mstari wa 18. Yaani unaweza ukapoteza muda, namsubiri Mungu aniinue, namsubiri Mungu aniponye, namsubiri Mungu aingilie kati. Kumbe Mungu anakusubiri wewe. Kitabu cha Isaya sura ya 30 na mstari wa 18. Anasema kwa ajili ya hayo Bwana atangoja. Mungu anakungoja wewe na wewe unasema unamngoja. Bwana atangoja. Katika kusubiri kwetu Mungu kuna kusubiri aina mbili. Kuna kusubiri ambako Mungu anakusubiri na kuna kusubiri ambako wewe unamsubiri Mungu. Lazima usome katikati ya mistari, ni wakati gani natakikana nimsubiri Mungu.
Una uwezo wa kudanganywa na ibilisi ya kwamba dada, subiri tu, Mungu atafanya. Kumbe ng'ambo ile Mungu anakusubiri. Ndio hii anasema, kwa ajili ya hayo Bwana atangoja ili awaonee huruma, kwa ajili ya hayo atatukuzwa, ili awarehemu, kwa maana Bwana ni Mungu wa hukumu, heri wote wamngojao. You see, tunangoja wawili hapa. Kuna wakati wako akungoja na kuna wakati wake anakungoja. Usipotimiza wakati wake, hawezi akatimiza wakati wako. Tupo wawili kwenye timu. Mungu anangoja na wewe unangoja. Hekima yako ni ujue ni wakati gani wa mimi kumngoja Mungu. Hatua ya kwanza, unamngoja Mungu wewe wakati ambapo umefanya kila ambacho amekuagiza kufanya. Hauwezi ukasema unamngoja Mungu kabla hujafanya kila ambacho amekuagiza ufanye. Hawezi akatenda. Ndio sababu anasema nakusubiri. Katika uponyaji wako unafanya kila ambacho amekuagiza kwanza, and then unamsubiri ili adhihirishe uwepo wake, adhihirishe nguvu zake. Sasa wengi tunamngoja Mungu wakati ambapo hatujafanya chochote. Namsubiri Mungu, namngoja atanifanikisha. Una uwezo wa kungoja uzeeke. Namsubiri Mungu, najua ya kwamba ataniponya. Una uwezo wa kumngoja muda mrefu na ujipate umekufa katika ugonjwa. Lakini nisikilize, Mungu anataka umungoje wakati ambapo tayari umefanya kila ambacho amekuagiza yeye. Na kila ambacho Mungu amekuagiza ni imani. Baada ya kuonyesha imani yako. Na unisikilize, imani yako ndio heshima yako kwa Mungu. Your faith is your honor to God. Mungu hawezi kuvutiwa na maisha yako asipoiona imani yako. Imani yako wewe kama Mkristo ndio heshima yako kwa Mungu. Kinachomheshimisha Mungu katika maisha yako, nisikilize, sio machozi yako. Kinachomheshimisha Mungu ni imani yako. So mpaka uitendee kazi imani yako ndio uanze kuona Mungu ameanza kutukuza maisha yako. Ndio hiki ambacho unakiona anakisema katika kitabu cha Waibrania sura ya 11 na mstari wa 6. Mungu hana heshima nyingine katika maisha yako pasipo wewe kushughulikia imani yako. Hata kama utasali miaka 10, imani yako ndio heshima yako kwa Mungu. Biblia inasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Hana heshima yoyote kwako kama hautashughulikia imani yako. Unaweza ukashughulikia ushirika wako na dhehebu, lakini ukose kushughulikia imani yako. Unaweza ukashughulikia sifa nzuri katika dhehebu lako, lakini haushughulikii imani yako. Imani yako ndio heshima yako kwa Mungu. Anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo. Lazima aamini. Haupati imani kwa Mungu, unakuja na imani kwa Mungu. Uweponi mwa Mungu hautapata imani. Hapana, uwepo wa Mungu utatibua tu na kuimarisha imani yako. Mungu anasema anayekuja kwake lazima aamini. Unakuja na imani kwa Mungu. Hauwezi kuja bure bila imani katika maombi na utegemee atajibiwa. Unakuja nayo. Hauwezi kuja na sadaka bila imani na utegemee Mungu atakurudishia. Unakuja na imani na sadaka yako. Ndio sababu anasema wote wanaokuja kwake lazima aamini. Lazima kuwe na imani umeishikilia. Hautaipata tu imani katika ibada hii ya kwamba nimekuja katika ibada hii ndio nataka nipate imani ndio Mungu anitendee. Mungu anataka uje na imani katika ibada hii ya kwamba hii ndio ibada yangu na lazima Mungu atanitendea kitu. Hicho ndio kinachomheshimisha Mungu. Na ndio sababu katika maneno ya Kristo, Marko sura ya 5 mstari wa 36, kazi kubwa ulio nayo ni kuamini. Marko, kitabu cha Marko sura ya 5 na mstari wa 36. Lakini Yesu aliposikia lile neno likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu.
Yaani usiwe na wasiwasi ya vitu vingi. Oh, sijatoa sadaka. Oh, sijaomba masaa mawili. Oh, sijajiunga na kikundi. Anasema cha kwanza, amini tu. Chenye Mungu anatazama kwako uliyeketi pale unayenisikiliza, ili aingilie kati hali yoyote unayoipitia, yeye anatazama imani yako. Mpaka aone imani, Mungu hayuko kazini. Ndio sababu Yesu anasema nisikilize, usiangalie chochote ambacho hujamfanyia Mungu. Oh, sijakuwa nikilipa zaka. Sawa, hilo mtashughulika naye. Amini tu. Unataka Mungu atende, amini tu. Imani yako ndio heshima yako kwa Mungu. Nisikilize mtu wa Mungu, nisikilize kwa umakini. Imani yako ndio ushindi wako. Hauwezi ukashinda chochote katika maisha haya mpaka imani yako isimame. Your faith is your victory. Yaani mwanzo wa wewe kuanza kushinda, ushinde changamoto, ushinde mapito ya maisha, ushinde chochote maishani hapa, haianzi na vyeti, haianzi na pesa, inaanza na imani. Siku utakapojifunza kumwamini Mungu, ndio wakati ushindi wako utaanza. Ushindi wako hauanzi kwa sababu umemaliza chuo. Nisikilize, una uwezo wa kupata cheti cha chuo na uwe frustrated sana. Ushindi wako hauanzi kwa sababu umepata mtaji. Hapana. Ushindi wako utaanza wakati utajifunza kumwamini Mungu. Imani yako ndio ushindi wako. So kwa nini sijawahi shinda kitu chochote tangu nizaliwe? Haujajifunza kumwamini Mungu. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 na mstari wa 4. Imani ndio ushindi wako. Your faith is your victory. Nikitaka kushinda jambo lolote, huanzi kwa kuwatafuta watu, unaanza kwa kuimarisha imani yako. Ukitaka kupenya mahala popote, unaanza kwa kushughulikia imani yako. Kama imani yako haijakaa sawa, ushindi wako haujakaa sawa. Hauwezi ukakwepa hili. Ndio hii Biblia inasema, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Mungu anategemea yeyote ambayo wewe unadai ya kwamba Mungu ni baba yako ushinde. Sasa jiulize, kwa nini sishindi? Mungu anasema chochote kilichozaliwa na Mungu kinashinda ulimwengu. Kwa nini sishindi changamoto za maisha? Kwa nini sishindi changamoto za kifedha? Jibu lako liko hapa. Anasema ushinda ulimwengu. Na huku ndiko kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Ulimwengu hautashindwa na fedha au cheo. Ulimwengu unashindwa na imani yako. Mahali pa kwanza ambapo utasajili ushindi wako wa kwanza, hata kushinda tabia za maisha yako, kushinda hali ambayo imepambana na ukoo wako miaka mingi, ni wakati imani yako itakaposimama. Kama imani yako haijasimama, bado umeshindwa. Anasema huku ndio kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. So lazima swala la imani lishughulikiwe ili ukaweze kufika mahali unapotaka kwenda. Nataka nisonge mbele kidogo. Imani sio kuja ibadani. No, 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 no. Kuja ibadani ni hatua ya kupata imani. Imani sio kuwa na Biblia kubwa. No, kuwa na Biblia kubwa ni hatua zako sasa za kutaka kujenga imani. Lazima ujue hiki kitakusaidia. Imani inamaanisha kutii na kutendea kazi kila ambacho Mungu anakufundisha. Ndio maana ya imani. Unaweza ukahudhuria ibada, unaweza ukawa na cheo kanisani, lakini kama hujawa tayari kutii na kutendea kazi kila ambacho Mungu anakufunulia, una imani. Imani sio hata kuomba vile unavyodhani. Imani ni kutii na kutendea kazi. Faith is obeying and acting on what God is telling you. Kama Mungu atasema simama na usitii, alafu usimame, hauna imani katika ulichosikia na Mungu hayuko tayari kutenda. Na nisonge tu mbele kidogo nikusaidie. Kuna imani inayompendeza Mungu. There is a faith that pleases God.
Sio kila imani Mungu anavutiwa nayo. No, kuna imani ambayo inakupendeza wewe. Kuna imani ambayo inaweza ikapendeza marafiki zako. Lakini kuna imani inayompendeza Mungu. Mungu ana aina fulani ya imani anayoitaka kuiona kwako ambayo inampendeza. Hili ninalolisema utaliona katika Waibrania sura ya 10 na mstari wa 38. Inakuonyesha kuna imani Mungu hapendi. Kumbuka na kufundisha kufahamu imani ya fujo, violent faith. Biblia inasema, lakini mwenye haki yangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Yaani kama atakuwa na imani ambayo sio kiwango changu, sitakuwa na furaha naye. So lazima ugundue ni imani gani hii ambayo Mungu anataka niwe nayo. Unaweza ukawa umekuwa kanisani muda mrefu, una imani fulani ambayo unajua una imani, lakini Mungu anasema sipendezwi na hiyo imani. Acha nikuonyeshe imani ambayo Mungu anapendezwa nayo. Number 1, imani ambayo inampendeza Mungu ni imani ambayo imejenga ujasiri wake katika neno la Mungu na inalitendea kazi. Imejenga ujasiri katika neno. Ujasiri wako unatoka wapi? Do you know unaweza ukajenga ujasiri katika muujiza na uwe na imani katika muujiza, lakini usiwe na imani katika neno la muujiza huo. Imani inayompendeza Mungu ni imani inayojenga ujasiri wake katika neno. It builds its confidence in the word and then inalitendea kazi. Yaani angalia kushoto, kulia, mbele na nyuma, hakikisha ujasiri ulionao sio ujasiri wa fedha. Ujasiri ulionao sio ujasiri wa watu. Ujasiri ulionao sio ujasiri wa cheti. Unatakikana mwisho wa siku ujasiri ulionao ni ujasiri ulio katika neno. Namjua Mungu wangu. I know my God. Hata niangushe. Hiyo ndio imani itakayompendeza Mungu. Naweza kuwa mchungaji na ujasiri wangu upo kwa washirika. Nina watu kadhaa ambao wananifadhili na nina watu kadhaa ambao wananilinda. Maybe nina mkuu fulani wa usalama pale, nina mkuu fulani pale na mwanajeshi pale, and then nasimama na kusema ya kwamba hakuna mtu anayeweza kunifanya chochote hapa. Ni imani inapotoka, lakini mbele za Mungu haina uzito, kwa sababu imani hiyo haina ujasiri wake katika neno. Nataka nikupe andiko na litakusaidia. Katika kitabu cha Warumi sura ya 2 na mstari wa 13. Imani itakayompendeza Mungu ni imani ambaye ujasiri wake umo katika neno na unalitendea kazi. Anasema kwa sababu sio wale waisikiayo sheria walio wenye haki mbele za Mungu, bali ni wale waitendeao sheria watakaohesabiwa haki. Wameshikita mizizi yao katika neno la Mungu, limekamata ujasiri wao. Hatua zao ni neno, matamshi yao ni neno, mawazo yao ni neno. Hawana ujasiri kwa vitu, wana ujasiri kwa maandiko. Hii ndio imani ambayo Mungu anaitafuta. Hebu jicheki. Unaweza kuwa na imani kwa mjomba, ya kwamba kwa sababu mjomba wangu ana super duka la jumla, najua siwezi kufilisika. Ni imani, lakini imani hiyo itakudhalalisha. And that's why unaweza shangaa, kwa nini bado naaibika, lakini mimi najua nina imani. Kaka, una imani, lakini imani hiyo haimpendezi Mungu. Imani inayompendeza Mungu ina mizizi yake katika neno, ina ujasiri wake katika neno. Ujasiri wako unautoa wapi? Naweza kuwa mwanamke na ujasiri wako ni kazi ya mmeo. Mimi najua siwezi kufa njaa, chakula nitapata tu, Mungu wangu ni mwaminifu. Lakini pembeni ya hilo neno Mungu wangu ni mwaminifu, unaangalia mshahara wa mzee. So kwa sababu hii mtikiko utatokea tu kidogo, utajikuta huko babaya. Lakini laiti ungekuwa unasema hiki kitu ukijua ya kwamba Mungu wangu atashughulikia mahitaji yangu kulingana na utajiri wake mbinguni. Hiki ndio kinasukuma ujasiri wako. Look, imani hii lazima itamtoa shetani katika maficho yake.
Unaweza kuwa na imani kwa daktari wako. Una daktari bingwa anayetibu watoto wako. So unajua mimi watoto wangu hawawezi wakaumwa kwa sababu una daktari anayekueleza cha kufanya. Imani yako, imani inayomvutia Mungu ni imani iliyo na mzizi katika neno. Hiki unachosema unakiamini, mzizi wake uko wapi? Ujasiri huu ulio nao katika maisha, imani yake inatoka wapi? Namba 2, imani inayompendeza Mungu, pastor, ni imani ya aina gani? Imani inayompendeza Mungu ni imani ambayo haikati tamaa, haipotezi tumaini lake katika kile ambacho Mungu ameahidi licha ya unachopitia. Ni imani ambayo sio nyepesi ya kukata tamaa, haipotezi tumaini lake. Haijalishi unachopitia bado umeshikilia. Haijalishi unachokiona bado umeshikilia. Haijalishi mawimbi yanayokupiga bado umeshikilia. Wewe sio mwepesi wa kukata tamaa. Wewe sio mwepesi wa kupoteza tumaini. Somewhere kuna watu ambao nasema nao hapa, umepoteza dira ya maisha kwa sababu ya kile unachopitia. Tumaini lako limekata kwa sababu ya hali unayoipitia. Inamaanisha huna imani ya kimungu. Imani ambayo Mungu anavutiwa nayo, anakuangalia hata kwenye mawimbi bado unasema Mungu wangu anaweza. Hata kwenye dhoruba bado unasema Mungu wangu ni mwaminifu. Huyu Mungu hakutegemea awe tu mwaminifu katika mazuri. Alitegemea awe mwaminifu katika nuru na katika giza. Alitegemea awe mwaminifu katika jua na katika mvua. Sasa wewe imani yako ipoje? Ulipopitiwa na giza ukapoteza tumaini la mchana. Uliponyeshewa na mvua ukapoteza tumaini la jua. Ulipopitiwa kidogo na hali ngumu ukapoteza tumaini la wema wa Bwana ambao upo. Rudi kwenye drawing board. Ndio sababu Jude anasema tuipiganie imani ambayo walipewa baba zetu. Hawakupoteza tamaa, hawakukata. Ibrahimu mpaka ana miaka 90 aliamini hata kufa tasa. 90 years. Mke wake tayari ameshapoteza siku zake. Biblia inasema Sara alikuwa ameshapoteza siku zake. But still Abrahamu anajiita Abraham, baba wa mataifa, kwa sababu alijua aliyeniahidi ni mwaminifu, ana uwezo wa kufanya chochote. Mama, imani yako iko wapi? That's why nimeanza hili somo na kukuambia pigania imani ambayo walipewa baba zetu. Kuna mahali umepoteza msimamo wa imani, imani ambayo Mungu anapendezwa nayo. Mawimbi ya biashara hayawezi yakakufanya ukapoteza tumaini la mafanikio yako. Unatakana ujishauri, haya ni mapito tu, yanakwenda. Mawimbi ya ndoa hayatakikani ya kufanya upoteze tumaini la ndoa yako. Unatakana ujue haya ni mapito tu, ni lazima Mungu wangu atatenda kitu. Do you know, changamoto zako saa nyingine Mungu anazitumia kama malighafi ya kukutengenezea muujiza. So hakuna muujiza bila malighafi, unajua. Huwezi ukategemea sukari bila miwa. Ni kitu cha ajabu sana. So kuna vitu unapitia, sio kwamba unapitia uungue, ni malighafi unapewa. Imani ambayo Mungu anavutiwa nayo ni imani ambayo haipotezi tumaini, haipotezi, haikati tamaa. Angalia ili andiko likusaidie. Warumi sura ya 4 mstari wa 19 hadi 20. Hebu chukua mfano hapa. Ona imani ambayo Mungu anavutiwa nayo. Ana uwezo wa kuacha watu maelfu aje aishughulikie. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa kama miaka 100, na hali ya kufa ya tumbo lake Sara. Naongea kuhusu Abrahamu hapa. Lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutoamini, bali alitiwa nguvu kwa imani akimtukuza Mungu. Nani alikwambia? Look, unaposema Baraka za Abrahamu ni zangu, lazima pia useme msimamo wa Abrahamu ni wa kwangu. Huwezi ukapokea baraka za Abrahamu bila msimamo wa Abrahamu. Anasema licha ya hali ilivyokuwa inaonekana, dalili zilivyokuwa, hali ilivyokuwa imempitia, amekaa miaka zaidi ya 20 tangu akutane na Mungu, amemwahidi atampa mtoto, hajapata. Mke wake anazeeka. Abrahamu, Biblia inasema hakukata tamaa wala hakupoteza tumaini. Kuna mtu yuko hapa, Mungu anasema nikwambie hivi, rudisha tumaini lako, hajasahau alichokuahidi. Hajasahau. Mungu hajasahau alichoahidi atakutendea. Mungu ananisisitizia nikwambie hivi, unachopitia ni cha muda tu. Rudisha tumaini lako. Imani ambayo itamvutia Mungu haipotezi tumaini lake. Hakuna mwanadamu, Ayubu alifika mahali akasema, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke taabu zake ni nyingi. Kuna mwanadamu ambaye umezaliwa kwa dunia hii ambao utakwepa changamoto, zitakuwepo, ambao utakwepa mapito. Hivi vyote vinakuja ili kutuimarisha. Hivi vyote vinakuja ili kumfunua Mungu wetu. Hauwezi ukajua Mungu wa uponyaji kama pepo la ugonjwa halijakukodolea macho. Hauwezi ukamjua Mungu anayeweza kukulisha kama pepo la njaa halijaonekana kwako. Hauwezi ukamuona Mungu wa utukufu kama pepo la aibu halijapita karibu na mlango wako. So hiki ambacho unakiona ni nafasi ya Mungu kujifunua kwako. Imani ambayo Mungu anavutiwa nayo, tunza tumaini lako usilipoteze. Nini kinachosababisha ujishike mashavu na utoe machozi? Unatoa machozi kwa sababu umekata tamaa. Unahisi sitawahi kuwa na mtoto tena. Unahisi sitawahi inuliwa tena. Lakini katika ibada hii unaporudisha tumaini lako, unainuka tena katika jina la Yesu. Namba 3, imani ambayo Mungu anavutiwa naye ni gani, Pastor? Imani ambayo Mungu anavutiwa nayo ni imani ambayo imejituma kwa Mungu ikimng'ang'ania atimize ahadi zake. Umemng'ang'ania Mungu ya kwamba Mungu, sitakuacha mpaka utimize neno lako. You are not taking no for an answer. Haupokei la ukasema ni jibu. Hapana, unamng'ang'ania Mungu mpaka atimize ahadi zake. Ndio imani ambayo Mungu anapendezwa nayo. Biblia inasema Mungu, wewe ni Mungu unayeficha uso wako. Nilijiuliza, Mungu mbona unaficha uso wako? Anaficha ili tumtafute. Anaficha uso wake ili aone juhudi zetu. Biblia inasema ni utukufu wa Bwana kuficha jambo. Anasema utukufu wa wafalme ni kulitafuta jambo. So kuna mtu kwa hapa, Mungu ameficha uso wake, sio kwamba anataka akutese, anataka aone imani yako. Imani inayompendeza Mungu ni imani inayomng'ang'ania Mungu atimize ahadi zake. Haijalishi unapitia nini. It's committed that God must fulfill his word. Angalia kitabu cha Timotheo. Kitabu cha Timotheo wa pili sura ya kwanza na mstari wa 12. Ona imani ambayo Mungu anavutiwa nayo. Mungu anaifuata hii imani. Huyu mtu amepoteza kazi, huyu mtu amepoteza fedha, huyu mtu amepoteza marafiki, hajakata tamaa, bado ananukuu maandiko, bado anaomba maandiko, haombi malalamiko, anaomba maandiko akijua Mungu, ninajua hautaniacha. Imani hii Mungu ataitafuta katikati ya maelfu ya watu, ataitafuta aitukuze. Unaona hili andiko hapa? Kwa sababu hiyo nimepatikana na mateso haya, wala sitahayari, kwa maana namjua yeye niliyemwamini, na kusadiki ya kwamba aweza kukilinda kile nilichokiweka amana kwake hata siku ile. Unaona imani ambayo Mungu anaitaka kwako? Ni imani ambayo haupo kwa Mungu kwa ajili ya vitu, upo kwa Mungu kwa ajili ya ahadi zake. Lazima atimize alichokuahidi. Yaani inamaanisha ukiona kona haimaanishi barabara imekwisha.
Unaifuata hiyo kona mpaka ufike mahali unapokwenda. Do you know, kuna barabara ambazo hazijaenda straight. Kitoka huku Sabato huku kija hapa, una uwezo wa kudhani barabara imeisha, lakini haijaisha, imeteremka. So wewe sio Mkristo ambaye ukiona kona katika maisha yako unasema ya kwamba barabara imeisha na unakwama pale. Unafuata ukimtafuta Mungu ya kwamba lazima nifike mahali ndipo kwa naenda, siwezi kuhamisha hapa, and then unagundua njia nyingine. Ndio sababu Timotheo anasema namjua niliyemwamini, namjua ya kwamba haijalishi ninachopitia atatimiza hiki alichoniahidi. Ni imani inayong'ang'ania maandiko. Hebu tusonge mbele kidogo kabla sijakupa hiki ninachotaka kupa. Kuna aina tatu za imani. Wewe una ipi? Which faith are you operating on? Aina ya imani unayotembea nayo, unayofanyia kazi, ndio aina ya matokeo unayoyaona. Kuna imani unaweza kuwa nayo ikuletee aibu. Kuna imani unaweza kuwa nayo ikupe kiburi. Haikupi matokeo lakini inakupa kiburi. Unajiona we ni msomi sana wa neno la Mungu lakini hauna matokeo. So nataka nikuonyeshe aina tatu za imani and then ujue wewe uko wapi. Imani ya kwanza ni imani ya kichwa, inaitwa head faith au sense faith. Imani ya kichwa. Imani hii moyoni hapa haipo, lakini kichwani hapa ipo. Ni imani ambayo ina taarifa za Mungu lakini haina picha ya Mungu. Halo. Ina taarifa kuhusu uponyaji. Mungu anaponya, Mungu anainua, Mungu anabariki, lakini haina picha. Haoni kama anaweza akaponywa, haoni kama anaweza akainuliwa, haoni kama amebarikiwa. He doesn't see it. Head faith. Imani yako lazima ikupe picha, ujione katika kile ulichoamini. You must see yourself in it. Ndio sababu Mungu anamuuliza Yeremia, unaona nini? Sio unasoma nini. Yeremia sura ya kwanza na mstari wa 12. Naamini ni 11, 12 pale. Anamuuliza Yeremia, unaona nini? Hakumwambia unasoma nini. Manake alikuwa anamwambia Yeremia, safirisha ulichoweka kwenye kichwa chako, iweke moyoni uone. Unaweza kujiona ukiinuliwa. Unaweza kujiona umebarikiwa, ama wewe bado unajiona umelaaniwa. Yeremia sura ya kwanza. Neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini? Mungu anakuuliza hili swali wewe. Hajasema Yeremia unasoma nini. Kando na ulichosoma, unaweza kujiona ukitoka kwenye nyumba yako mwenyewe. Unaweza kujiona ukiwa na pete kwenye kidole chako ukitoka kwenye ndoa yako, licha ya umri unaouona, ama wewe ulishaona ya kwamba nimekwisha. Unaweza kujiona na mtoto wako licha ya ripoti zilizopo. Neno la Mungu linasema, Yeremia, hebu safirisha taarifa ulio nayo kichwani ilete moyoni. Unaona nini? Mungu hafanyi kazi na taarifa zilizo kichwani mwako. Mungu anafanya kazi na picha iliyo moyoni mwako. God works with the picture in your heart. Usipoona mafanikio ya biashara yako, Mungu hayupo tayari kukupa. Usipoona amani ya ndoa yako katika moyo wako kupitia neno unalolisoma, look, unaweza kukiri na unukuu amani na usione. Usipoona mafanikio ya watoto wako kwa neno ulilopewa, nisikilize, una uwezo wa kuwapeleka kwa shule nzuri sana na usione matokeo yao. Anasema Yeremia, kama ni mimi wewe, ninatoa hilo neno Yeremia, naandika jina langu. Kama Biblia ni ya kwako hujaiomba. Yeremia, waona nini? Akasema ninaona ufito wa mlozi. Angalia mstari wa 12. Ukishaona imani ambayo ipo kichwani ni aina moja ya imani. Imani ikiwa moyoni mwako inakupa picha. Watu wa Mungu sikiliza. Unaweza ukashuku kile ulichoambiwa, hauwezi ukashuku kile ulichoona. You can doubt what you are told, you can't doubt what you see. So Mungu anataka ufike mahala uone. Anasema ndipo Bwana akaniambia umeona vema. Hakusema umesoma vema.
Kusoma inajaza akili zako, kuona inajaza moyo wako. So lazima kuwe na program ya kutoa ulichosoma kiingie moyoni. Na ninajuaje kimefika moyoni? Unaweza ona mafanikio yako pastor, ama unajiona kama mimi sifai. Anasema ndipo Bwana akaniambia, umeona vyema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Mungu hatimizi neno lake katika kiwango cha wewe kulisoma. Mungu anatimiza neno lake katika kiwango cha wewe kuliona. Unaweza jiona Mungu anakuponya dada, na unaishi katika afya. Hiyo picha ndio Mungu anakupa. That's why adui anashambulia sana akili zako, akupe picha chafu. Kuna watu, kwa nini maisha yako hayabadiliki? Ni kwamba unachoona moyoni na ulichonacho kwenye akili zako ni vitu viwili tofauti. Kwenye akili unaona Mungu anaweza, kwenye moyo unajiona umeshindwa. So hii inachanganya ulimwengu wa roho, hauna msaada. Ndio sababu unakaa kama yatima. Why? Kwa sababu picha yako haioni kile Mungu anataka uone. Aina ya pili ya imani. Imani ya pili ni imani ya kinywa, mouth faith. Hii imani inaongea mambo makubwa, mambo mazito, lakini iko mbali sana na Mungu. Oh, unaweza kuwa mchungaji na utoe ufunuo hapa kuhusu uchumi, kuhusu mafanikio. Wengi nimeiwaona naye. Anaweza akahubiri mafanikio, akupe vipengele 7 jinsi ya kufanikiwa. Yeye mwenyewe hana mafanikio. Tatizo ni nini? Ana imani ya kinywa, mouth faith. Anaweza akaongea kuhusu maombi, lakini hawezi akafunga siku hata moja. Yeye ni msindikizaji. That man, imani yake ni ya kinywa. Anaweza akakupa ushauri mzuri sana kuhusu ndoa, lakini yeye mwenyewe kwenye ndoa yake hakukaliki. Ana imani ya kinywa. Yesu anaiongelea katika kitabu cha Marko sura ya 15 mstari wa 8. Is it Marko? Mathayo. Mathayo 15 na mstari wa 8. Wewe una imani ipi? Naongea vitu vikubwa kuhusu Mungu. Mungu wetu anaweza, ndugu yangu, usiwe na wasiwasi. Mungu atakuinua. Nakwambia huyu Mungu akisimama na wewe huwezi ukaanguka. Lakini ukimfuata yeye mwenyewe anaanguka. Tatizo ni nini? Ana imani ya kinywa, hana imani iliyo ndani ya moyo wake. Ndio hii hapa. Watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali na mimi. Mioyo yao iko mbali na mimi. So kuna imani ambayo Mungu anataka uwe nayo. Imani takikani iwe kichwani, brother. Sio imani iliyojijazia maandiko na mistari na haioni. Mungu hataki uwe na imani ambayo ni maneno mazito kwenye kinywa chako lakini hayatendi. Ni imani ya mdomo. Imani ya tatu ni imani ya moyoni, heart faith. Hii ndio imani Mungu anatenda nayo kazi. Heart imo moyoni. Ni imani ambayo imetulia ndani ya moyo wako. Anasema kwa moyo mtu huamini na akahesabiwa haki. Kitabu cha Warumi sura ya 10 na mstari wa 10. By the heart man believeth, na by the mouth confessions are made unto salvation. Kitabu cha Warumi sura ya 10 na mstari wa 10. Anasema kwa moyo mtu huamini anahesabiwa haki. Kwa kinywa ataongea kilicho moyoni mwake anapata wokovu. Ndio hii hapa. Kwa maana kwa moyo mtu huamini, sio kwa kichwa, sio kwa kinywa, na upata haki. Na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Kama atakiri kilicho moyoni, ni lazima apate wokovu. So jiulize hapa nilipokufikisha, wewe imani yako ni ipi? Nimekuonyesha imani ambayo Mungu anataka uwe nayo, na nimekuonyesha aina tatu za imani. Sasa anaposema pigania imani ya wale wateule, anakuleta katika imani itakayokupa matokeo. Na unisikilize mtu wa Mungu, tunaposonga mbele kidogo, hii itakusaidia. Imani ina viwango. Faith has standards. Imani ina viwango. Mungu akikuponya leo haimaanishi leo ndio Mungu ana nguvu kuliko jana. No, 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 no.
Mungu akikufungulia mlango leo haimaanishi leo ndio Mungu ana nguvu kuliko jana. Mungu ni yule yule jana, leo na milele. Mungu akikufungulia mlango leo inamaanisha leo hii ndio imani yako ilifika kiwango ambacho anaweza akakifanyia kazi. Faith has standards. Kitabu cha Warumi sura ya kwanza na mstari wa 17. So inawezekana wewe unayedai una imani, una imani katika kiwango fulani ambacho hakikidhi muujiza unaotaka. Una imani katika kiwango fulani ambacho hakiwezi kikakupa jibu kwa hali unayoipitia. Faith is in levels. Faith has standards. Ndio hii anayoisema, kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake kutoka imani hadi imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Imani inadhihirishwa kutoka imani hadi imani. So imani ina uwezo wa kukua, imani inapanuka, na kuna kiwango ambacho inafika, imefika boiling point. Ina mahali ambapo imefika ni mahali pa kulipuka. Hauwezi ukanyimwa ikifika kiwango hicho. Na ndio hii nataka nikufundishe. Hauwezi ukarudishwa imani yako ikiwa imefika kiwango ambacho Mungu anataka kifanyie kazi. Inawezekana tangu uokoke una kiwango fulani cha imani cha chekechea. Ndio sababu huoni mipenyo, ndio sababu huoni majibu ya maombi yako yakija vile unavyotaka, kwa sababu imani yako haitanuki. Faith has standards. Na ndio sababu nakufundisha imani ya fujo. Imani ya fujo ni nini, pastor? What is violence faith? Ni ya kupiga kelele? Hapana. Ni ya kufuata watu wanyang'anye vitu? Hapana. Imani ya fujo ni imani gani katika Biblia? Imani ya fujo ndio hiyo uliyoona Biblia inasema tangu siku za Yohana Mbatizaji mpaka sasa. Anasema ufalme wa Mungu unapiganiwa na wenye haki wanauteka. The violent take it by faith. So wenye haki kutega ufalme haimaanishi wananyang'anya watu vitu. Kuna kiwango fulani cha imani wanaoperate nayo ambayo, nisikilize, haiwezi kazuiliwa. Na ndio hii imani unayopewa leo hii. Unaondoka na imani aina hii katika jina la Yesu. Imani ya fujo ni imani gani hii, pastor? Nina vitu vitano, nitakupa viwili kwa ibada hii. Number 1. Imani ya fujo ni imani ambayo umefika kiwango ambacho umesema imetosha. Enough is enough. Siwezi nikaendelewa hivi tena. Hapa ndio imani ya fujo inatokea. Ni imani ambayo inasema imetosha. Mungu, ni lazima unitendee kitu. Siwezi kuendelea hivi tena. That is where violent faith begins from. Nisikilizeni watu wa Mungu. Huwezi ukabadilisha kila ambacho unalea, na huwezi ukabadilisha kila ambacho unakipenda. Unaweza tu kubadilisha kitu ambacho umechoka nacho. Unaweza kubadilisha kitu ambacho umechukia. So imani ya fujo, lazima ufike mahala uchukie vitu fulani katika maisha yako. Uchukie hali fulani katika maisha yako. Uchukie kiwango fulani ambacho maisha yako yamo. Ukishafika pale na uhusishe neno la Mungu, nisikilize, imani unayotembea naye ni imani ya fujo. Ina msukumo ambao imebebwa na kitu wanaitwa holy anger, hasira takatifu. Hii ni hasira ya mabadiliko, ya kwamba lazima kibadilike. Look, so long as unafurahia hali yako na unaielezea na unaeleza watu, unawaeleza unachopitia, you won't change it. Imani ya fujo ni imani ambayo imefika mahala imesema enough is enough. Nataka nikupe mfano mzuri katika Biblia. Tuanzie hapa, Marko sura ya 5 mstari wa 25 hadi 28. Marko sura ya 5 mstari wa 25 hadi 28. Angalia imani ya fujo hapa na uone jinsi inavyokwenda. Mwanamke mmoja mwenye kutokwa damu muda wa miaka 12. Kwa nini asipone mwaka wa pili? Alikuwa anaelezea tatizo lake, alikuwa analilea.
Na hapa ndio wanatuonyesha na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi. Amegharimiwa vitu vyote alivyonavyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. You see, the more anaekeza hela ya kujaribu kumanage hiki kitu, kinaendelea tu, kinaendelea tu, kinaendelea tu, na hakitoki. Hauwezi ukabadilisha kila ambacho unakipenda. So long as unapenda kiwango chako cha maisha, hakuna neema ya kubadilisha. So long as unapenda tatizo unalolipitia, hauwezi ukaibadilisha. Unaweza ukachange, ukabadilisha ulichokasirika nacho. Huyu mama alifika mahala baada ya miaka 12 akakasirika. Maswali yalikuja moyoni mwake, hadi lini? Hadi lini nitaendelea hivi? Hadi lini nitakaa hivi? Hadi lini hii hali itaendelea kuniandama? Akaanza kutafuta taarifa tofauti. Akaanza kutafuta suluhu tofauti. Akaamua kwenda njia tofauti, tofauti na alivyozoea. Angalia mstari unaofuata. Aliposikia habari za Yesu. Huyu Yesu alikuwepo tangu wakati anaumia. Lakini kumbuka Yesu alikuwa na miaka 30 by the time anaanza huduma yake. Huyu mama amekaa na hii shida miaka 12. Sio kwamba Yesu hakuwepo, alikuwepo. Na alikuwa anaponya, na alikuwa anainua watu, lakini masikio yake yaliziba kuhusu habari za Yesu. Masikio yake hakupatia Yesu nafasi hata siku hii. Alipofika mwisho akasema, jamani, imetosha. Miaka 12, madaktari hawa wote, imetosha. Akaanza kutafuta habari za Yesu. Kitu kikaanza kujengeka katika moyo wake. Alipita katika mkutano kwa nyuma akiliguza vazi lake. Nini kinachosukuma huyu mama apite katikati ya wanaume 12 wenye miraba? Anataka kuguza vazi la Yesu. Alikuwa na hasira ndani. Nimechoka na madeni, sitaendelea hivi, lazima kuwe na mabadiliko. And then unatafuta jibu. And then hasira hii inakusukuma ya kwamba unaanza kuweka mikakati fulani kwa hasira hii ya kwamba ni hivi, hiki nakata, hiki nakata, hiki nakata, lazima nitoke. Hii ni imani ya fujo ambayo inasema enough is enough. Lazima ufike mahala na uchoke na migogoro ya familia na useme ni hivi, hatuwezi endelea hivi. Hatuwezi kuwa tunapigana kila siku. Hebu tukae chini tujue mbaya ajulikane. Kama inawezekana aombe msamaha, kama ni mimi niko tayari. Imani ya fujo ni imani inayosema enough is enough. La sivyo hutabadilisha kila ambacho unakipenda. Huyu mama, Biblia inasema maana alisema nikiaguza mavazi yake tu nitapona. Na Yesu alipoguza, Yesu alipokuja kwake hakumwambia juhudi zako zimekuponya. Yesu aliangalia moyo wake akasema, mama, imani yako imekuponya. Madam, hautabadilisha kila ambacho unakipenda. Hautabadilisha kila ambacho unakielezea. No, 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 no. Kama ni ugonjwa, hata sisi tulikuwa wagonjwa. Remember, kuna wakati ambapo nilikuwa na mafua ambaye hayaponi. Hayaponi kabisa. Kila siku usingenikosa na kitambaa. Ungenikosa na kitambaa, sio cha jasho, cha kamasi. Mafua hayaponi. Yakimalizika inageuka kuwa kikohozi. Nikitoka kwenye kikohozi yanarudi kuwa mafua. Mpaka eneo fulani la pua langu lilikuwa limechipuka kabisa kwa sababu ya mafua. Ilifika wakati na nikasema hapana, siwezi endelea hivi. Nisikilize, nilisoma andiko kwa Isaya sura ya 14, naamini mstari wa 17 pale. Biblia inasema shetani huwa hafungui milango ya wafungwa wake. Hafunguangi. So kama unangoja ya kwamba tatizo lako litakuacha lenyewe, halitawahi. Anasema shetani hafungui milango ya wafungwa wake. Isaya 14 naamini mstari wa 17 pale. Ili andiko lilinipa ujasiri ya kwamba usipojitoa hautatoka. Usipojinasua hautafunguka. Anasema aliyefanya ulimwengu ukiwa, akaipindua miji yake, asiyewafungua wafungwa wake waende kwao. Shetani hii ndio tabia yake, hata kuacha utoke katika ugonjwa mpaka utakapotoka mwenyewe. Hata ruhusu utoke katika uhitaji mpaka Utakapotoka mwenyewe. Yeye tabia yake ni hii na Mungu anamjua nayo. Hafunguangi milango ya ufunguo wake hata kama kofuli lishavunjwa. Atajidanganya ni kama imefunga. Ndio sababu unahitaji imani ya fujo. Kwenda kucheki huu mlango, kweli mimi ni maskini? Kweli mimi siwezi kuifanikiwa? Somebody nisikilize, naongea na wewe kama mjumbe wa Mungu. Hautabadilisha kila ambacho unakipenda. Choka na vitu fulani. Amua kuchukua hatua ukielekea Mungu, ujaribu maji. Kuna uponyaji unakusubiri. Unakumbuka wale wakoma 7? Wangelikaa pale walikuwa wanaenda kufa. Walikuwa wanaenda kufa kabisa na kudhihakiwa. Neno la Mungu linasema, wakasema tukiendelea kukaa hapa tutakufa. Tukienda kule tutakufa. Tukufie wapi? Tukufie hapa ama tukufie kule? Biblia inasema wakaamua kujaribu maji. Kasema enough is enough. Hatuwezi umwa na njaa watu wazima tukae hivi. Neno la Mungu linasema waliposimama wakaanza kutembea, Mungu akageuza miguu yao kuwa miguu ya farasi. Adui zao wakasikia hatua zao. Hii miguu ambayo iligeuzwa kuwa miguu ya farasi inaweza kuwa ni juhudi yako hapa. Inaweza kuwa ni hatua ambayo umeichukua towards mabadiliko yako. Hautabadilisha kile unachokipenda. Namba 2 tumalize. Imani ya fujo ni nini? Kabla sijaenda kwa namba 2, natamani nikupe hili andiko. Andiko hili ni Samueli wa pili sura ya 24 mstari wa 12 hadi 14. Samueli wa pili. Mungu hatabadili, lazima ufanye maamuzi magumu. You must make a hard decision ya kubadili hali ya maisha yako. Ugonjwa hautakuacha tu kwa sababu umeamua kukuacha, lazima utokemo. Lazima utokemo. Fanya juhudi, kasirika, enough is enough. Siwezi endelea hivi. Fanya kila ambacho sio cha kawaida ili utoke ndani. Angalia ile andiko, nisikilize watu wa Mungu. Kuna wakati ili andiko litakueleza. Kuna wakati maisha huwa yanakupatia maswali matatu uchague moja. Ya kwamba wewe unataka ufie wapi? Yaani maisha yalikuja kwa Daudi yakampa questions. Yakamwambia Daudi, chagua mahali ambapo unataka ufie. Akasema chagua moja. Daudi akachukua radical faith. Hakuchagua kila alichopewa. Angalia ile andiko. Nenda ukanene na Daudi. Bwana asema hivi, na kuwekea mambo matatu. Katika haya uchague moja, nikutendee lipi? Na uchagua moja. Unafikiri ni mambo mazuri? Hebu angalia pale chini. Sio kwamba ni mambo mazuri. Na wewe pia sometime adui anakupa option. Maana yake ni nini? Katika hizi option usichague kila ambacho adui amekuchagulia. Fanya uamuzi wako. Chagua cha kwako. Daudi hakuchagua kwa haya matatu. Biblia inasema akamwambia basi, Gadi akamwendea Daudi, akamweleza, akamwambia basi, miaka, chaguo la kwanza, ukae miaka 7 ya njaa ikujie katika nchi yako. Miaka 7 ya njaa. Chagua moja. Namba 2 anasema au miezi 3 ukimbie mbele ya adui zako, au huku wakikufuatia. Ya tatu, au siku 3 iwe tauni katika nchi yako. Chagua. Na haya yote ni maamuzi sio mazuri. Lakini hapa nilichojifunza, kando na hali ambayo maisha yamekuweka ndani, fanya maamuzi yako. Usiamue kulingana na hali yako. Usiamue kulingana na ripoti unayoiona. Usiamue kulingana na jinsi unavyoona. Daudi alipoangalia haya akasema ni hivi, haya si mmenichagulia, mimi nachagua ya kwangu. Mungu anasema hapa, si umeambiwa hili na daktari, na umeambiwa hili na nabii, na umeambiwa hili na wachawi. Sasa chagua la kwako wewe. Usitoe machozi kwa sababu ya maamuzi ya mtu. Daudi amepewa matatu. Biblia inasema fanya shauri sasa, ufikiri ni jawabu gani nimrudishie yeye aliyenituma. Utatoka hapa na jibu sahihi katika jina la Yesu. Maisha yamekuwekea option. Uishi miaka yote yako kwa umaskini, chagua. Ama ukope Vile utakufa au uishi unaumwa umwa siku zote. Chagua moja. Usichague kwa kila ambacho umepewa. Make your own decision. Daudi alipopata hapa nafasi, naye Daudi akamwambia Gadi, nimeingia katika mashaka sana. Endelea. Daudi anataka kufanya maamuzi. Basi sasa na tuanguke katika mkono wa Bwana, kwa kuwa rehema zake ni nyingi, wala nisianguke katika mkono wa wanadamu. Daudi hakuchagua kwa kila ambacho aliona. Daudi alifanya maamuzi yake mwenyewe. Sikatai unaweza kuwa umetabiriwa ya kwamba utakufa maskini. Yale ni maamuzi yao. Sikatai daktari amesema hauna mirija utakufa tasa. Yale ni maamuzi yao. Fanya maamuzi ya kwako. Ndio imani ya fujo. You make your own decision. Daudi alifika mahali akaangalia so hii unayoona shuleni ambayo wanaandika swali alafu wanaweka A, B, C, chagua. Haikuanza leo, ilianza na Daudi. Wameleta swali wakasema namba A, njaa miaka 7. B, adui wa kukimbiza we na unakimbia wanakufukuza. C, miaka ya tauni, chagua. Daudi akaangalia akasema haya majibu sio mazuri, akaweka ya kwake D. Akasema mimi naweka ya kwangu D. Na Mungu hakumfelisha. Akasema nimeweka yangu D. Mimi nimeamua katika haya yote mimi nitaanguka katika mikono ya Bwana. Matatizo yanayokufuata ni kwamba wewe umechagua kila ambacho uliambiwa. You chose what you are told. Ulichagua kile ulichoambiwa. Nimeitwa majina kutoka huko chini. Ah, mjinga. Ah, huyu hawezi. Ah, nyoka wa kijana anazaa wa kiume mweusi. Haya yalikuwa ni ya kwao. Katika yale walioangalia, niliangalia, nikaangalia, nikachagua ya kwangu, ya kwamba mimi ni kichwa na wala sio mkia. Lazima mahala ya heshima ipo nitakuwepo na mimi. Na Mungu atakupa kile ulichochagua. Hiyo ndio imani ya fujo. Haleluya. Dalili zote zinaonyesha ya kwamba hutakuwa na ndoa. Dalili zote zinaonyesha hamuelewani, mama mkwe hakupendi, baba mkwe hakupendi. Hizi ni dalili zote ambazo adui anakuambia angalia, ukiendelea kukaa utakonda, ukifanya hivi itafanyika hivi. Mungu anasema kati ya hayo chagua ya kwako. Chagua ya kwamba ni hivi, ndoa yangu haivunjiki kamwe. Kati ya 50 zilizosimama ya kwangu naye itakuwemo. Na hilo uliloamua, hilo ndio Bwana ataenda nalo. Haleluya. Wewe umechagua nini kuhusu uchumi wako? Dalili zote zinaonyesha kwamba huwezi ukafanikiwa kwa sababu shuleni sufuri. Shuleni ulitoka na sufuri kabisa, sio kwamba tena sufuri ambayo imekamilika, imepigwa na ikapigwa na alama katikati. Sufuri nzuri tu, tena sio ndogo, kubwa. Kwa sababu kwenye lugha sufuri, kwenye hesabu sufuri, kwenye sayansi sufuri. Huku kwenye maisha pia naye ina sufuri zake, kwenye mahusiano hujui. Kwenye kufanya kazi kwa bidii hujui, akili hazimo. Unaona maisha yalivyokuamulia hivi vyote maisha yanakupatia. Sasa yanarudi kwako yanakuambia katika haya maisha chagua moja. Wewe unataka ipi? Usichague kulingana na sufuri unazoziona. Hebu ziangalie vizuri kama Daudi, useme ni hivi, nimeamua kati ya 100 wenye Mungu atainua na mimi nitainuliwa. Wewe umechagua ipi dada? Haijalishi, maisha yako hayaendeshwi na watu. Maisha yako hayaendeshwi na circumstances, kilichokuzingira. Maisha yako hayaendeshwi na sauti za watu. Maisha yako yanaendeshwa na maamuzi yako. Your life is driven by your decisions. That's why Daudi anaangalia akasema, alo, hapa nikianguka kwa mikono ya watesi na vile nimewapiga watanimaliza, wakinikimbiza wataniua, tauni nayo ni mimi siipendi. Akaweka ya kwake. That's why unahitaji imani ya fujo. Tamaliza cha mwisho na tuende nyumbani. Imani ya fujo ni nini, pastor? Imani ya fujo inamaanisha kung'ang'ania neno la Mungu litimie kwako. You insist God's word must be fulfilled on you. Neno la Mungu halitimii lenyewe tu. Neno la Mungu linalazimishwa kutimia. Imani ni kulazimisha neno la Mungu likaweze kutimia katika maisha yako. Unaling'ang'ania.
Unalipambanisha, unalisimamia mpaka litimie katika maisha yako. Neno la Mungu halitatimia tu kwa sababu umeahidiwa, lina gharama ya kusababisha litimie. Imani ya fujo ni wakati ambapo umesimama na hili neno na unapambana ya kwamba ni hivi, hili lazima litokee, lazima uzalishe neno katika maisha yako. Nataka nikuonyesha andiko hapa, kitabu cha Luka sura ya 16 na mstari wa 16. Angalia imani ya fujo. You insist on God's word to be fulfilled in your life. Hata ukichukua Biblia uiweke kichwani na utembee nayo kutoka hapa mpaka ufike Nyegezi, haitatimia. Ina gharama ambayo inatakana uilipie. Ina hatua ambazo unatakana uchukue. Haijitimizi yenyewe. Biblia inasema Torati na manabii walikuwepo mpaka Yohana. Tangu wakati huo habari njema ya ufalme wa Mungu hutangazwa na kila mtu hujiingiza kwa nguvu. Nisikilize watu wa Mungu, hatuingizwi katika ahadi za Mungu, tunajiingiza kwa nguvu. Hautajiingizwa katika ahadi ya mafanikio, pastor, unajiingiza katika ahadi ya mafanikio. Hautaingizwa katika ahadi ya uponyaji, tunajiingiza. Ndio sababu alisema let the weak say I'm strong. Yaani ni dhaifu lakini amejiingiza na akajikuta anaingia na akisema I'm strong. Nisikilize, neno la Mungu halitatimia lenyewe, ni lazima uling'ang'anie litimie. Kitabu cha Yeremia, Ezekiel 36 mstari wa 37. Imani ya fujo ni kung'ang'ania neno la Mungu litimie kwako. Usimwangalie mwanao jinsi alivyo na ukamwamua na ukamhukumu jinsi alivyo. Pambania neno la Mungu lisimame kwa ajili yake. Usiangalie afya yako na ukaikubali vile ilivyo. Pambania neno la Mungu mpaka likupe afya ambayo Mungu anataka uwe nayo. Usiangalie uchumi wako na ukakubali hivi ndio ulivyo. Pambania neno la Mungu likupe uchumi ambao Mungu anataka uwe nao. You contend. Sio kwa kubahatisha. Angalia kitu Mungu anasema hapa, Ezekiel 36 mstari wa 37. Anasema Bwana Mungu asema hivi, tena kwa ajili ya jambo hili. Jambo gani hilo? Nililowaahidi. Nitaulizwa na nyumba ya Israeli ili niwatendee, nami nitawaongeza kwa watu kama kundi la kondoo. Kwa jambo hili nililowaahidi nitaulizwa, nitaombwa, nitatafutwa ili niwatendee. So neno ambalo hautatoka uliombe, ulidai, ufunge kwa ajili yake, ulitolee sadaka, Biblia inakuonyesha halitatokea kwako. That's why inakuambia hauingizwi, unajiingiza. Ndio sababu neno la Mungu litakuhitaji ufunge, litakuhitaji ukeshe, litahitaji maombi, litahitaji sadaka ili Mungu alitimize. Uko wapi? Where are you? Mungu amekupa neno la uponyaji, halitatokea lenyewe. Nataka nikupe mfano mzuri, sikiliza. Kuanzia bustani ya Eden, nisikilize tafadhali tunapofunga. Kuanzia bustani ya Eden, baada tu ya Adam na Hawa kula tunda, Mungu akatoa unabii kuhusu Yesu. Akasema hivi, Shetani, umefanya hiki ulichofanya, kati yako na mwanamke naweka uadui, na mtoto wake, mbegu ya huyu mwanamke itabonda kichwa chako. Mungu alikuwa ameshatabiri ya kwamba analeta wokovu kupitia kwa huyu mwanamke. Na nifuate tafadhali. Ilipofika wakati wa Musa, ilipofika wakati wa Abrahamu, kwa sababu Abrahamu ndiye aliyefuata, Abrahamu akatoa unabii. Alipokuwa anaenda mlimani, kijana akamuuliza, baba, naona kisu, naona kuni, naona uberiti, sioni kondoo, iko wapi? Abrahamu akatoa unabii akasema, the Lord will provide. Mungu ataleta kondoo atakayetuokoa. You see, unabii umeanza wa Yesu. Ilipofika wakati wa Musa, Musa akatoa unabii akasema atazaliwa mfalme ambaye kila goti litamwabudu na atakaye kataa kumwabudu ataangamia. Musa ametoa unabii. Ilipofika kwa Isaya, watu wa Mungu ndio usiseme. Isaya aliongea ni kana kwamba amemuona. Sema, bikira atazaa mtoto, huyu mtoto serikali itakuwa mabegani mwake, atatuokoa. Lakini sasa sikiliza. Ilipofika wakati wa Yesu kuzaliwa, mimi nilitegemea Baada ya hizi unabii, Yesu azaliwe tu automatic. Do you know Yesu hangezaliwa mpaka watu wafanye uombezi kwa ajili yake? Yesu ametabiriwa na Mungu mwenyewe, akatabiriwa na Abrahamu, Musa ametabiri, akina Mika, akina Isaya. Siku ya Yesu kuzaliwa hazaliwi. Ilibidi Mungu atafute watu wawili, mama mmoja mjane na jamaa mmoja anaitwa Simon. Walikaa hekaluni hawaondoki. Huyu mama alifiwa mume wake akiwa na miaka 7. Mungu akamzuia asiolewe. Alikuwa anaishi kanisani akiomba ya kwamba Baba, tuletee Mwokozi. Kwa nini Mungu asilete tu Yesu azaliwe? Kwa sababu ametabiri. Neno la Mungu haliji tu lenyewe, lazima lipate mtu wa kulivuta, lazima lipate mtu wa kulidai, lazima lipate mtu wa kuling'ang'ania. So mwanamke mmoja na mzee mmoja Simon walikuwa wanaishi kanisani. Simon anaombea kwa madhabahu, huyu mama Ana anaombea kule miaka na miaka. That's why uliona Yesu alipoletwa hekaluni, yule baba akasema, macho yangu yameona wokovu wa Bwana, sasa niko tayari kuondoka. Luka sura ya 2. Angalia uone. Luka sura ya 2. Kuna neno Mungu amekuahidi, inahitaji imani ya fujo. Uling'ang'anie mpaka litokee. Luka sura ya 2 mstari wa 25 hadi 29. And then mstari wa 36 hadi 37. Hebu tupate picha hapa. Kama Yesu unabii wake unahitaji watu waombe ndio utokee, itakuwa ni unabii wako wa kuponywa, itakuwa ni unabii wako wa kuinuliwa, itakuwa ni unabii wako wa Mungu kukutoa katika hali ulio nayo. Ndio sababu anasema mtaniomba na mkishaniomba ndio nitalitenda. Unaona hii? Natazama pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni, naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu, akitarajia faraja ya Israeli, na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumuona Kristo wa Bwana. So huyu baba alipewa neno. Basi akaja hekaluni ameongozwa na Roho, na wale wazazi walipomleta mtoto Yesu ndani ili wamfanyie kama ilivyokuwa desturi ya sheria, yeye mwenyewe alimpokea mikononi mwake akamshukuru Mungu akisema, sasa Bwana, wamruhusu mtumishi wako kwa amani kama ulivyosema. Huyu bwana aliwekwa hekaluni kwa uombezi, anaomba kwa ajili ya mtoto. Mungu akaona haitoshi, hili andiko halitatimia tu kwa maombi ya mtu mmoja, akaguza huyu. Palikuwa na nabii mke jina lake Ana binti Fanueli, kwa kabila ya Asheri, wa umri wake ulikuwa miaka mingi. Alikuwa amekaa na mume miaka 7 baada ya wanawali wake. 7 years in marriage. Akawa mume wake ameondoka. Naye ni mjane wa miaka 84. 84 ukiongeza miaka 7 ya ndoa inamaanisha alikuwa na miaka karibu 90 na. Mungu akamleta hekaluni kufanya nini? Haondoki katika hekalu ila uabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Anataka nini? Wanaomba ya kwamba wamechoka na maisha ya dhambi, wamechoka na maisha ya kupigwa, wanataka waone unabii ambao Mungu aliwaahidi. Wamebeba maandiko ya Isaya, wameyapachika kwenye ukuta. Mungu timiza hili neno, Mungu timiza hili neno. Hiyo ndio inaitwa imani ya fujo. Dada, Mungu alikuahidi ya kwamba hautakosa mwenzi. Hilo neno halitatoka, halitatimia kwa machozi na kulalamikia watu. Mimi siku hizi hatuolewi kanisani hapa, vijana hawaoi, wasichana wa hapa. Halitimii hivyo, halitimii hivyo, halitimii hivyo hata kidogo. Hili linatimia kwa wewe kulidai. Hili linatimia kwa wewe kulipa gharama ya kufunga na kuomba ya kwamba Mungu ulisema sitakosa mwenzi, niletee mwenzangu kutoka popote ulipomweka. Hili andiko litatimia kwa sababu una imani ya fujo. Kaka yangu, Mungu alikuahidi akasema watoto wako, alisema watoto wa mwenye haki, the seed of the righteous are mighty upon the face of the earth. Watoto wako ni shujaa duniani, wewe mwenye haki uliookolewa. Haitatimia kwa kuwapeleka tu kwa shule nzuri, itabidi usugue magoti ya kwamba Mungu ulisema watoto wangu hawawezi wakawa tofauti.
Watoto wangu hawawezi wakawa wa kawaida. Watoto wangu hawawezi wakawa watoto wa mifano mibaya. Tofautisha watoto wangu. Alisema watoto wako watafundishwa na Bwana na amani yao itakuwa kubwa. Haya yote ni marisasi ambayo Mungu amekupa. Anasema nitafute nikufanyie. Mungu alisema nitabariki kazi ya mkono wako. Haitatokea kwa kuweka duka katikati ya mji na linatazama barabara. Inatokea kwa kusugua magoti na kusema Mungu, siruhusiwi kufanya biashara ya hasara. Wewe imani yako iko wapi? Imani ya fujo ni kung'ang'ania maandiko yatimie. Na ndio kitu ambacho Mungu anataka kutoka kwako. Kila unapokuja kanisani inatakana una andiko ambalo unalitarajia halikufanyika jana, unatarajia litafanyika leo. Kila unapoingia katika siku mpya una andiko umelishikilia ya kwamba Baba, nalitazama neno lako litimie kwangu. Hii ndio inaitwa imani ya fujo. Tumefika mahali watu wa Mungu tunabeba maelezo, tunabeba taarifa, tulichonacho tumebeba machozi, na inakaa ni kana kwamba Mungu hawezi akatusaidia. Leo hii zinduka na upokee imani ya fujo, imani inayong'ang'ania maandiko. Mungu hawezi akashuka kutoka mbinguni aje akudanganye wewe. Alichosema anamaanisha. Yeye huwa haongei kila ambacho hamaanishi. Anaongea kila ambacho amemaanisha na anaongea kila ambacho tayari ametimiza. Mungu ukimkuta kwenye filamu huwa hawezi kuruhusu kuanza mwanzo kabla hajamaliza mwisho. Mungu akianza filamu anakuwa ashatengeneza itaishaje. So hii unayoona hapa katikati, hata kama inakuboa usijali, mwisho wake ameshaitengeneza. That's why anasema anaona mwanzo kutoka mwisho. Mwisho wako ameshauamua ya kwamba wewe hautakufa maskini. Mwisho wake ameshauamua wewe hauwezi ukaondoka kwa aibu. Sasa unachohitaji ni kuvuta huo mwisho ambao Mungu anao ukaweze kuuleta katika maisha ulionayo leo hii. Na ndio inaitwa imani ya fujo. Watu wa Mungu, toa maisha yako kwa hii hali ya niombee niombee. Toa maisha yako kwa hii hali ya nisaidie nisaidie. Choka na hali yako. Hutabadilisha kila ambacho unakipenda. Huwezi. Pastor, huwezi ukabadilisha huduma yako kama umeridhika na watu 40. You can't change it. Mpaka ufike mahala uone viti wazi na useme jamani, nilitumwa kuhubiria viti ama nini? Hasira hii itakusukuma kwa mfungo. Hasira hii itakusukuma kwa uinjilisti. Hasira hii itakusukuma kwenye kutengeneza vipeperushi. Hasira hii itakusukuma kupanua ujumbe wako ulishe watu 500. Utashangaa bwa, watu wamejaa. Ilianzia wapi? Ulikasirika na hali uliyoiona. You will never change what you like. You will never change what you nurse. Nenda na hili neno ndio Mungu amenipa kwa ajili yako. Kuna mtu unarudi hapa kabla ya mwaka huu kuisha na ushuhuda wako katika jina la Yesu. Kuna mtu unarudi na uponyaji wako katika jina la Yesu. Kama Mungu anaweza kumfufua Lazaro kutoka kwa kaburi na wewe hujafa, wewe ni rahisi. Lazaro amekufa siku 4, amefunikwa na jiwe kule ndani, joto lililo ndani usiseme, amedecompose, ameshaoza, mifupa imeachana. But still mwana wa Mungu alisimama akamuita Lazaro, akatoka akiwa mzima. Can you imagine wewe mwenye hujakufa, hujazikwa siku 4, bado mzima, unaongea na unatembea, kesi yako rahisi. Muamini Mungu sasa, kesi yako rahisi. Hii inayokufanya unaona wewe Mungu, mimi sidhani kama inawezekana. Nani kakudanganya? Kuna mtu alikufa ameoza, mpaka dada zake wakasema ungelikuwepo ndugu yetu asingekufa. Lakini kwa sababu kuja amekufa tumezika, so tukae tu kwa msiba alafu ulete sadaka twende nyumbani. Akasema nionyesheni nimemzika wapi. Leo hii Mungu anauliza wamekuzika wapi? Mungu anauliza wamekuweka wapi? Unachohitaji muamini. Naona alichowaambia alichopuko kuja kwa kaburi. Aliwaambia, si niliwaambia mkiamini mtauona utukufu wa Bwana. Hakuambia niliwaambia ya kwamba mkinieleza. Nao nisikilize kaka. Uliona Yesu akienda kwa Lazaro akiuliza historia ya ugonjwa? Hebu nionyesheni vidonda alivyokuwa na meza. Hebu nionyeshe alipokuwa anaumwa, ilikuwa upande huu ama huu, nijue ni kiuno ama ni nyongo. Hakuuliza. Yesu hahitaji historia yako. Yesu anachohitaji ni imani yako. Anachohitaji ni umtumaini. Change your faith.
Acha kukaa na victim mentality ya kujiona kama hauwezi. Nisikilize, ukiamua saa hii, Mungu atafanya saa hii. Ukiamua ni leo, Mungu anatenda leo. Acha kutunza bidhaa za ibilisi. Acha kuzitunza. Acha kabisa kutunza. Zakaria alienda kwa uwepo wa Mungu. Kitabu cha Zakaria sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 3. Yoshua alikuwa anaenda kwa uwepo wa Mungu kila siku, anatoka zero. Hapati chochote. Anasali anatoka sufuri, anasali anatoka sufuri. Mungu alipoonekana, ona chenye Mungu alisema, alisema alo, mbona huyu bwana anaomba hapati majibu? Hamuoni kama shetani amekaa kwa mkono wake wa kuume? Hawamuoni. Akasema na mbona anaonekana ana bidhaa za shetani? Amevaa vazi chafu na amekubali kulivaa. Kamwambia, kaka, uko tayari tubadilishe vazi? Akasema, baba, niko tayari. Akabadilishwa vazi. Biblia inasema kwa aibu yako nakupa utukufu. Kama Yoshua hatakubali kubadilisha vazi, hatakubali kuponya. So na wewe pia leo hii unataka Mungu akutendee, fika mahali badilisha imani ulionayo. Mungu hatakuwa na nguvu kesho kuliko aliyo nayo leo. Na Mungu akuponyi leo kwa sababu leo ana nguvu kuliko jana. Mungu anakuponya kwa sababu imani yako imefika kiwango. Na imani inafika kiwango kwa njia gani? Kasirika na hali ulionayo. Tamani na wewe ushuhudie kama wengine. Tamani na wewe muujiza wa Bwana uonekane kama anavyofanyia wengine. Huyu Mungu anakufanyia hapo hapo. Simama tafadhali.